Habari ya asubuhi, habari ya asubuhi familia ya Areshe. Habari ya asubuhi ndugu wapendwa, marafiki. Tunayo furaha sana kuwa nanyi siku ya leo. Kwa majina naitwa Moise Ways wa Yesu, host wa Sunday service ya leo. Tunayo furaha sana, tunawakaribisha walio mbali na karibu, tunawakaribisha kwenye service yetu ya Sunday kwenye channel yetu ya YouTube na Facebook, na vile vile kwenye website yetu areshechurch.dimasoft.com. Karibuni muendelee kutufuatilia. Vile vile tuna message ya leo. Bwana amekuandalia zawadi kubwa sana. Mahali watatu ama wanne wamekusanyika, Roho ya Bwana huwa nasi, huwa nao pale pale. Bila ukawia, tunaenda kuwakaribisha walio mbali, walio karibu. Walio karibu ni Burundi, Bujumbura, Buyenzi, barabara ya pili namba 4B. Na walio mbali mnaweza endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube na Facebook areshechurch.b. Karibuni sana, muendelee kutufuatilia na Bwana awabariki sana.
Wanaitwa watu wa Mungu, wana wa Mungu, watu wa Mungu.
Kuvayo. Biswe abana b'Imana, biswe abantu b'Imana.
Yamkini
Kumbure
niangalie vema. Najua kuangalia vema kunasaidia sana sana,
kuraba neza birafasha,
inakuwa vema sana.
ni byiza.
Sikiliza Bwana alivyosema, ni kwenye Kutoka sura yake ya 3.
Umviriza uko Uhoraho yavuze Kuvayo 3,
Sikia alivyomwambia,
umva ukuntu yamubariye,
maana itakusaidia sana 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 sana,
kuko na wewe bizogufasha rwose,
vitakusaidia tena, vitakuwea kinga endapo utakuwa makini.
bizogufasha kandi bikubera inkinzo niwaba uri maso.
Anasema Yesu katika Kutoka sura ya 3 aya 7,
Kuvayo 3 umurongo w'7,
Bwana akasema, hakika
Uhoraho aramubarira ati nukuri nabonye abantu banje bari muri Egiputa, nabonye amarushwa yabo barimo, numvise ugutaka kwabo
nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
batakishwa n'ababakoresha babahindagiza.
Tuko pamoja?
Ndiyo,
Huyu ni Bwana anasema, Bwana wa majeshi.
uyu ni umwami ariko arabivuga, umwami nyen'ingabo.
Sikia niwaambie, sio binamu yetu, sio mjomba wetu, sio shangazi yetu,
Umva ndababwire, si mubyara, si senge, si muyomba, ni Imana iteye ubwoba.
ni Mungu anayetisha. Nyie mnaweza mkamwona kama binamu,
Mwebwe murashobora kumubona nka mubyara, ariko je ndamutinya rwose kuko nahuye nawe, kandi nahuye nawe ankariye, ankariye rwose.
lakini mimi namuogopa mno kwa sababu nilikutana naye. Tena nilikutana naye katika hali ya ukali, akiwa mkali mno. Kwa hiyo tusicheze naye.
Rero ntidufyine.
Akisema ndiyo ni ndiyo, akisema hapana ni hapana.
Avuze ego ni ego, kandi avuze oya ni oya.
Ndivyo alivyo.
Niko ameze.
Imagine, baada ya kumwambia Musa, hakika nimeyaona mateso.
Ibaze amaze kubarira Mose ati by'ukuri nabonye imibabaro,
Yani mateso ameyaona.
yabonye imibabaro uko bariko barahindagizwa, uko bariko baragirirwa nabi, arabibona.
Gisi wako wanateseka, yuko anaangalia, anaona wanavyoteseka. Anaona wanavyoteseka. Baada ya kuwa anaona na gisi sasa wako wanalia,
Amaze kuba yabibonye n'ingene bariko baraboroga, n'ingene bariko baraboroga,
jinsi wako wanalia, Pia anasema nimesikia.
Hanyuma yongera kuvuga ikindi ngo navyumvise.
Maana yake ameona na amesikia.
Ni ukuvuga yabibonye kandi yavyumvise.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Jamani, tuko pamoja?
Ndiyo.
Anamwambia nimeshuka ili niwaokoe.
Ambwira ati nanje nazanywe no kubakiza, namanutse.
Nimekumbuka ahadi
Nibutse amasezerano nasezeraniye Ibrahimu.
niliyemwahidia Ibrahimu. Nimekumbuka.
Nibutse.
Huyo ni Bwana anasema.
Uwo ni Uhoraho abivuga.
Nimekumbuka.
Ati nibutse.
Bwana anasema nimekumbuka.
Uhoraho aravuga ati nibutse.
Unaelewa hilo jambo?
Mbega uriko uratahura ivyo?
Anakumbuka ahadi aliyomwahidia
Aribuka isezerano yasezeraniye Aburahamu.
Abrahamu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini sikia, huyu huyu Mungu ambaye alisikia kilio cha watu wake wako Misri.
Ariko umva ndakubwire, iyi Mana nyene yumvise amaborogo y'abantu biwe bari muri Egiputa.
Lakini sikiliza sasa.
Ariko umviriza.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anasemaje?
Aravuze gute?
Huyu ni Bwana, nataka umsikie, itakusaidia.
Uyu ni umwami, nshaka kumwumva, biragufasha.
Itakusaidia katika maisha yako.
Biragufasha mu buzima bwawe.
Maana unamuona Yesu ni kama mjomba.
Kuko hari igihe ubona Yesu nka muyomba.
Kwa sababu hata uwe unaishi Mzinda,
Naho woba uba ku Muzinda, naho woba uba ku Muzinda,
hata unaishi Mzinda, ukipenda huwezi kuchelewa kanisani.
ubishimye ntushobora gucererwa mu rusengero.
Tuache unaishi hapa kando kando tu.
Tureke ko woba uba ngaha hafi.
Tumeambiwa Bwana ametuletea mjumbe wake hapa, Adam Haji amezungumza.
Umwami yaratuzaniye intumwa yiwe Adamu Haji arabivuga.
Adam Haji anasema
Adamu Haji aravuga ingene
jinsi gani wanaye muumini,
abizeye iwabo,
yani mtu ili awai ibada ya asubuhi Jumapili,
umuntu w'umukristo iwabo kugira ngo ntacererwe kuwa Mungu,
alianza safari toka jana saa 5,
yatangura urugendo ejo hahise saa 5,
anatembea na usiku, hana miguu, ili asubuhi awe amefika kanisani kwa muda unaofaa.
akatambuka akaza ijoro ryose nta maguru afise, kugira gusa mu gitondo abe yashitse mu mwanya ubereye.
Wewe huna miguu?
Wewe nta maguru ufise?
Jamani, huna miguu? Nauliza, hauna miguu? Jamani, hauna miguu? Sasa kama unayo unachelewa chelewa vipi?
Mbega nta maguru mufise? Ati nimba ufise amaguru none ucererwa gute?
Yaani mnamedeka.
Ni ukuvuga ko mwamaze ko
Nataka basi. Nimechelewa basi. Hiyo ni kudeka.
mukavuga ngo mwacerewe basi, uko no gufyina,
Kwa pamoja, ni kudeka.
uko no gufyina.
Baba yangu alitembea miji na miji kwa miguu.
Papa wanje yatambuka ibisagara n'ibindi agenda n'amaguru,
Sasa hiyo basi yenyewe, mbona watu wa mabasi wakati mwingine basi zinaanza saa 11 asubuhi. Kwa nini usiwahi saa 11 asubuhi basi?
ariko amabisi nayo hari igihe atangura saa 11, kubera ko dutanguranwa n'ibasi ya mbere.
Wahi basi ya kwanza. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia nikwambie.
Umva ndakubwire, uyu
Huyu Bwana tunayemwabudu
mwami dusenga
ndiye huyu huyu ukisoma katika kitabu cha Kutoka, sorry, kitabu cha Hesabu,
niwe n'uyu nyene mu gitabo cyo guharura, n'uyu nyene, uyu mwami nyene
ni huyu huyu Bwana huyu huyu ambaye kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ya 16,
aha mu guharura 16, uyu nyene mwami uyu Uhoraho si babiri,
huyu huyu Bwana, sio wawili, anachukua familia 250 zote anaziangamiza
afata imiryango 250 arahonya, bose barahona.
wote. Sasa utaleta sababu gani?
Umva wewe wozana uruhe rwitwazo?
Hauna sababu hata moja.
Nta rwitwazo na rumwe wowe wozana.
Utachelewaje? Unaishi Ngagara, unaishi Kamenge, unaishi Kanyosha, unaishi Katumba, unaishi utachelewaje?
Wocererwa gute uba mu Kamenge, uba mu Kanyosha, uba mu Gatumba, wocererwa gute?
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Wale ambao walisema nimesikia kilio cha watu wangu,
Babandi yavuze ati numvise amaborogo y'abantu banje.
wale wale anafika njiani anawaangamiza familia 250.
Babandi ashitse mu nzira arabahonye imiryango 250.
Wale wale anamwambia Musa, kaa kando, nitakufanya taifa kubwa, niwaangamize wote.
Babandi nibo yabariye Mose ati jya iruhande ndabahonye bose nzokugira ihanga rikomeye.
Kwa wewe ungesema huyu Mungu alimwambiaga, manake haikuwa yeye,
Kuri wewe wari kuvuga ati none Imana yabariye Mose ntiyari we, si we, uko biboneka.
sio yeye. Juu inaonekana Musa alisema Mungu alimtuma atutoe Misri.
Mose yavuze ati Imana yaramutumye adukure muri Egiputa.
Sio kweli, maana utahesabu kibinadamu.
None si ukuri, kuko urashobora guharura nk'umwana w'umuntu.
Ilikuwaje?
Byagenze gute?
Ilikuwaje aseme Bwana mwenyewe anawatoa Misri, kisha baadaye aseme anawaangamiza njiani?
Byagenze gute? Avuga ati umwami niwe yabakuye muri Egiputa, hanyuma avuge ngo arabahonya mu nzira.
Utasema sio Bwana.
Wowe uvuga ati oya si Uhoraho, kira ndakubwire niwakosha ni wewe, Imana isigara kurya nyene.
Lakini nataka nikwambie, ukikosea ni wewe mwenyewe. Yeye anabaki yuko vile vile, habadiliki, habadilishwi.
Uhoraho nahinduka nahindugwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yuko vile vile, habadiliki wala habadilishwi.
Ari kurya nyene, ntahindugwa ntahinduka.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Mbega hari umwe ariko aratahura?
Ikiwa kuna mmoja anaelewa, Bwana Yesu ambariki.
Nimba hari uko aratahura, umwami Yesu aduha umugisha.
Bwana akubariki sana ikiwa unaelewa.
Bwana aguha umugisha nimba uriko uratahura.
Basi twende kwenye somo letu la leo.
Reka tugende mu cigwa cyacu cy'uyu munsi.
Naomba leo usikie sana.
Saba ko uyu munsi wo kumva cyane.
Kila mara naomba msikie sana.
Minsi yose ndashima ko mwokumva, ndagomba ko mwokumva cyane, ndasavye mumve cyane, ariko ugasanga ntimumva cyane.
Naomba msikie sana. Naomba msikie sana. Na hamsikii sana. Vinashangaza.
Biratangaje.
Kwa sababu mngekuwa mnasikia sana, hakuna mmoja angeshinda ibada hata siku moja.
Wari kuba mwumva cyane, nta n'umwe yosiba amasengesho n'umunsi wa rimwe.
Lakini okay, acha twende.
Ariko ntacyo, reka dukomeze.
Sikiliza, tusome kitabu cha Hesabu
Turabe guharura,
sura ya 13 na sura ya 14.
turabe guharura igice cya 13 n'igice cya 14.
Haijalishi tukisoma hata moja ya 13 itatosha.
Ntacyo bitwaye naho tusoma igice cya 13, ivyo birahagije.
Itatosha hiyo. Hesabu sura yake ya 13.
Guharura 13,
Endapo umepaona,
nimba wahabonye
watusomee aya yake ya 33.
badusomere kuri 33.
Hesabu 13:33.
Guharura 13 kuri 33.
Somee kwa lugha ya taifa hapa.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Aha turi mu gitabo cyo Guharura, igice cya 13, umurongo wa 33, aho ijambo rya Yesu rivuga ngo: kandi twabonyeyo ibigatanya ari bo Banaki bakomotse ku bigatanya nyene, ku ruhande rwacu twabonye ko tubameze ko nk'inzige, nabo kandi bakabona ko ariko tumeze. Amen.
Mstari mmoja wa kwanza wa sura ya 14.
Umurongo umwe w'igice 14 ku murongo wa mbere.
14:1 haravuga ngo: ishengero ryose riraturikisha riraboroga, iryo joro abantu barara bararira. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante Mtakatifu kwa neno lako.
Haleluya, haleluya,
Asante Tumaini kwa neno lako.
haleluya Yesu.
Asante Muweza kwa neno lako.
Amen,
Kwa jina la Yesu Kristo.
amen, amen.
Amen. Tutasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Reka dusome
13 ya kitabu cha Hesabu aya 33 na sura ya 14 aya ya kwanza. Tunashikanisha pamoja. Sikiliza jinsi neno linavyosema. Kisha huko tuliwaona Wanefeli wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefeli, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, Nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia mwenda mbinguni.
Mwami Yesu ashimwe. Umviriza wowe uja mu ijuru,
Sikia wapendwa.
umviriza abakundwa.
Nataka uelewe kitu,
Shaka kutahura ikintu
kwa sababu tunafikia ukingoni sasa.
kubera tugeze ku muryango,
Tunafikia ukingoni, si mbali, tunaenda kunyakuliwa.
tugeze ku muryango kandi si kure, tugira tuduzwe.
Sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa.
Si uyu munsi, si ejo, si hirya y'ejo.
Lakini kama hautakutwa na imani iliyoimarika leo,
Ariko nimba utazokomera mu kwizera uyu munsi, nimba utozasangwa ufise ukwizera uyu munsi, ejo ntuzonesha, kuko ni ibintu biremereye
kama hautakuwa na imani iliyoimarika leo, huko kesho huwezi kushinda. Kwa sababu ni vitu vizito ambapo ni wale waliyekuwa na nguvu nyingi za kiroho, waliyeshikilia imani kwa nguvu, ni hao ndo watashinda huko mbele.
bizosaba ba bandi bari bafise inkomezi nyinshi z'impwemu, abafashe ukwizera mu nguvu, nabo gusa nibo bazonesha hariya imbere.
Sijui kama nimeeleweka.
Sinzi ko bitahuritse.
Sijui kama nimeeleweka.
Ndiyo.
Labda nizungumze kwa lugha nyingine.
Canke mvuge mu rundi rurimi.
Wakati huu jua linawaka.
Muri kino gihe izuba ririko riraka.
Kwa sababu jua linawaka, nyumba zote zenye kuwa na bati
Kubera izuba ririko riraka, inzu zose zifise amabati nta kibazo zifise, zira amahoro.
hazina wasiwasi, ziko salama. Nyumba zote zenye kuwa na masashe juu
Inzu zose zifise amashashe hejuru nta kibazo, zira amahoro.
hakuna shida, ziko salama. Nyumba zote zenye nyasi, zenye majani juu, hakuna shida, ziko salama.
Inzu zose z'ivyatsi hejuru nta kibazo, zira amahoro.
Nyumba zote zenye kuwa na msingi, hakuna shida, ziko salama.
Inzu zose zifise umushinge nta kibazo, zira amahoro.
Nyumba zote ambazo hazina msingi,
Inzu zose zidafise umushinge zose zira amahoro,
zote ziko salama, hakuna shida.
nta kibazo.
Sijui kuna mmoja anaelewa hapo?
Mbega muratahuye aho?
Je, kuna mmoja anaweza kuwa anajua nyumba za nyasi?
Hari abantu bazi inzu z'ivyatsi?
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Kwa hiyo hakuna shida.
Nta kibazo.
Hata kama ni mabati yanayovuja, hakuna shida.
Naho yoba ari amabati ya ava, nta kibazo, nta kibazo.
Hakuna tatizo. Kila mmoja tangu mwezi wa 6 wako salama.
Umuntu wese kuva mu kwezi kwa gatandatu bose bari amahoro.
Wa 6 wote wako salama.
Uwa gatandatu uri amahoro, uw'indwi uri amahoro, uw'umunani uri amahoro, n'uyu w'icenda watanguye, abantu bose bari amahoro.
Wa 7 wako salama. Wa 8 wako salama. Na huu wa 9 umeanza wako salama. Lakini ngoja mvua inyeshe, ndio utajua nyumba zenye kuwa imara.
Ariko rindira imvura igwe, Niho uzomenya inzu zikomeye.
Ngoja mvua inyeshe.
Reka imvura igwe.
Itakaponyesha ndio utaziona.
Niyamara kugwa niho rero uzozibona.
Zilizo za nyasi zitavuja, za masashe mvua upepo tarusha maji yaingie ndani,
Iz'ivyatsi zizova, iz'amashashe umuyaga uzozigurura amazi yinjire,
zenye hazina msingi mifereji inakuja kwa maji mengi zipige zianguke,
izitagira umushinge amazi azoza asende aje hasi azigwishe.
zitakazobaki zimesimama ni zenye ziliimarishwa peke yake.
Izi zosigara zihagaze ni za zindi zakomejwe gusa. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndiyo maana nakushauri, fanya bidii, jitafutie nguvu za kiroho na imani yako iimarike.
Nico gituma ndiko ndaguhanura, gira umwete, ironderera inkomezi z'impwemu, kandi n'ukwizera kwawe ugukomeze, kuko ari cyo gihe cyo kwegeranya izo nkomezi.
Mizali ndio muda wenyewe wa kukusanya hizo nguvu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio maana huko mbele wenye hawana nguvu hawataweza.
Nico gituma iyi mbere abatazoba bafise inkomezi ntibazobishobora.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wana wa Israeli walitoka kwa wingi kabisa, kwa kishindo.
Abayisiraheli bavuye n'umuvuduko kabisa ku bwinshi,
Wanasema tunaenda kwetu sisi.
baravuga ati turagiye iwacu, tuvuye muri Egiputa tugiye iwacu.
Tunatoka Misri tunaenda kwetu. Wakaenda kwa vishindo, wanaenda kwao.
Baragenda bagenda banezerewe bagiye iwabo.
Acha wafike njia, wapigwe na jua, wakose maji ya kunywa, chakula wale, yani iwe kitabutabu,
Reka rero bashike mu nzira, bakubitwe n'izuba, babura amazi yo kunywa, ivyo kurya bibe bibagoye,
waanze kuona shida, watembee, wanachoka, wanapumzika.
batangure kubona ibibazo, batangure kugenda baruha, bagenda bararuhuka.
Kumbe kule kwetu ni mbali.
Kumbe hari iwacu ni kure.
Walifikiri wanatoka Misri, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, kutembea kidogo wamefika.
Bari bazi ko bavuye muri Egiputa, bamaze kwambuka no kugenda gatoya bakaba barashitse.
Sasa wanapata, kumbe ni tofauti na mawazo walioyafikiri.
None basanze kumbe biratandukanye n'ivyumviro biyumviraga, biratandukanye.
Tofauti. Wanajikuta ni tofauti na jinsi walifikiri.
Baca bisanga biratandukanye n'ingene bavyibaza.
Sasa wanatembea mwendo mrefu sana.
None bariko baratambuka urugendo rurerure, urugendo rurerure.
Mwendo mrefu. Mbona hatufiki?
Ati none ko tudashika?
Tunasikia kiu ya maji.
Turumva inyota, turumva inyota y'amazi.
Tunakumbuka kule Misri tuliishi hivi.
Tuributse hariya muri Egiputa twabayeho gutya, hariya muri Egiputa twarya isamaki, twarya amatomsomu izivuye mu kiyaga gitukura,
Kule Misri tulikula samaki, tulikula tomsom zilizokuwa zimetoka ndani ya bahari ya Shamu. Tuko pamoja. Tumekula kabisa makoke, tumekula kabisa matikiti.
twarariye amakoke, ati twariye
Imagine watu wanakumbuka pasteke. Hizi pasteke mko mnakula nyinyi, wanazikumbuka wao.
amapasteke. Aya mapasteke muriko murarya barazibutse.
Tulikula pasteke, matikiti tumekula,
Twarariye tikiti, twarariye pasteki,
tumekula vitunguu, vitunguu saumu.
twarariye ibitunguru, ibitungurusumu.
Imagine mtu anakumbuka vitunguu.
Umuntu akibuka n'ibitungurusumu.
Sasa hapa njiani hatuvipati hapa.
Aha mu nzira ntavyo turiko turaronka.
Imagine, je, ukifikiria kwa akili za kibinadamu wewe unaweza ukakumbuka tikiti?
Ibaze mbega ku bwenge bw'umwana w'umuntu wowe urashobora kwibuka pasteki? Kiwi ilikuwa
Kuna wengine hata kuzila hawazitaki.
hariho abandi no kuzirya batazirya, batazishaka.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini wanazikumbuka
Ariko barazibutse
kwa sababu walifikiri ni kufika mara tu.
kubera bibagije ngo nugushika gusa, kumbe urugendo ni rurerure.
Sasa kumbe ni safari ndefu. Kulingana na ule urefu wa safari,
Bijanye na burya burebure bw'urugendo, batangura kwidodomba.
wakaanza kunungunika. Walivyonungunika wakaishia njiani wote, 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 wote wakaishia njiani.
Batanguye kwidodomba, baciye baherera mu nzira bose, bose barahereye mu nzira.
Je, hivi unafikiri na wewe utasalimika ukinungunika?
Mbega ubu wibaza ko na wewe niwidodomba wokira?
Unafikiri utasalimika?
Mbega wokira?
Utasalimika? Wewe uliyepandikizwa, ulipandikizwa tu, sio original, utasalimikia wapi mwenda mbinguni?
Wokira? Wewe wabaye igiterano, ntabwo uri originale. Mbega wewe wokirira he wowe uja mu ijuru? Yesu dufashe.
Mtu mmoja akasema injili yake ni ya kuchekesha.
Umuntu umwe aravuga ati ubutumwa bwiwe ni bwo gutwenza, ni ngombwa habe gutwenga muri mwe, ariko twebwe ntitwahamagariwe ivyo, twahamagariwe inkuru z'iminsi y'iherezo
Lazima unakuwa na kucheka ndani yake. Lakini sisi tuliitiwa habari za siku za mwisho ili kuwajulisha watu Kristo anakuja.
kugira ngo tumenyeshe abantu ko Kristo aje,
Watu wajue kwamba Yesu Kristo anakuja.
abantu bamenye ko Yesu aje.
Watu unakutana mtu anaacha wokovu, mambo ya dunia yamemvuta.
Ugasanga umuntu aretse agakiza, ibintu vyo mu isi vyamutwaye, vyamukweze.
Mtumishi wa Bwana jana ndo alizungumza
Umukozi w'umwami niwe numvise avuga ingene
jinsi ambavyo unamkuta mtu Bwana anamwangalia, anaamua kuache hivyo hivyo, maana anaona akikukumbuka akupe kazi utamsahau.
usanga umuntu umwami akamuraba agahitamo akureka uko nyene, kubera abona ati niyakwibuka aguha igikorwa uramwibagira.
Unakuta mtu Yesu amempa kazi, anafika anapotea, hautamuona tena.
Ugasanga rero umuntu Yesu yamuhaye akazi agaca akamangana ntusubire kumubona.
Sasa kumbe afadhali akuache hivyo hivyo ili aendelee kukuona kanisani.
Kumbe rero akureke gutyo nyene kugira agume arakubona mu rusengero.
Wengine amepewa mchumba, yani moja kwa moja baada ya kuolewa amesahau.
Abandi barahawe umufiyanse, amaze kurongogwa akaca yibagira.
Yesu anaona afadhali aache kukupa mchumba ili aendelee kukuona.
Yesu akaca avuga ati basi areke kumuha umufiyanse kugira agume ashishikare amubona.
Sasa ndugu zangu,
Aba bene data
wanalia, wanaambiwa tumewaona Wanefili
bararira, baravuga ati twabonye ibigatanya bavuye ku Banaki, ati twababonye.
waliotoka kwa wana wa Anaki, tumewaona.
Swala ni moja.
Ikibazo ni kimwe.
Kisha walivyoona wakalia.
Hanyuma ngo baca bararira.
Walikutana nao wapi?
Bahuye nabo hehe?
Waliwajulia wapi? Mbona ni miaka mingi.
Babamenyeye hehe?
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo.
None ko ari imyaka myinshi, Bibiliya iratubwira aha mu itanguriro,
Kwenye kitabu cha Mwanzo, usikilize mahala walikoishi hao Wanefeli
wumve aho baba abo Banefeli n'aba b'Abayisiraheli, hariho itandukaniro rinini,
na hao wana wa Israeli, tofauti kubwa mno. Tofauti kubwa.
hari itandukaniro rinini.
So wamekutania wapi mpaka wao walie?
None bahuriye hehe nabo kugira babashobore kuboroga?
Wamsahau hata Bwana mwenye uwezo, mwenye mamlaka.
Bibagire Imana y'ubushobozi, Imana bikomeye.
Sikiliza kwenye kitabu cha Mwanzo,
Raba mu itanguriro,
kwa sababu ile sehemu inaturudisha nyuma tena.
kuko aha hantu hadusubije inyuma, hadusubije inyuma gose, kandi nta mpamvu, ni ngombwa dusubireyo.
Panaturudisha nyuma sana sana, na hatuna budi kurudi. Mwanzo sura ya 6 aya yake ya kwanza.
Itanguriro 6 aha ku murongo wa mbere, wumvirize, turabandanya hasi gatoya, kumbure kugira bigufashe nujya nujya na jewe.
Usikilize, tutateremka chini kidogo, yamkini ili kusaidie na ule na yule na yule na yule. Watusomee kwenye aya yake ya kwanza hadi aya yake ya 8.
Badusomere ku murongo wa mbere dushitse ku murongo w'umunani.
Bwana Yesu atusaidie sana sana.
Amen, amen.
Kwa kawaida tungeendelea tu, lakini kwa sababu
Twari kubandanya, ariko kubera
wengine kusoma ni kama ni wavivu,
abandi gusoma ni nkaho n'abanebwe,
sasa tunawasomea.
reka tubasomere.
Ya haleluya.
Amen.
Mwanzo sura ya 6 aya ya kwanza hadi 8.
Itanguriro 1 ku murongo itanguriro 6 ku murongo wa mbere kugeza ku 8.
Sura ya 6 aya ya kwanza hadi 8.
Igice cya 6 umurongo wa mbere kugeza ku murongo w'umunani.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Itanguriro igice cya 6, duhere ku murongo wa mbere dushike ku w'umunani. Umutwe w'amajambo uravuga ngo uko ingeso z'abantu zononekaye mu isi. Maze abantu batanguye kugwira ku isi, bavyara abakobwa. Abana b'Imana bitegereje abakobwa b'abantu babona ari beza, barongora muri bo abo bitoranije bose. Uhoraho aravuga ati: mpwemu wanje ntazokwamara yinyura n'umuntu ibihe byose, kuko ari uw'inyama gusa. Nuko rero iminsi yiwe izoba imyaka 120. Muri ico gihe hari ibigatanya mu isi, no mu gihe co hanyuma abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu bakabyarana nabo abana, nibo babahizi ba kera babaye ba rurangirana. 5. Nuko Uhoraho abona ibibi by'abantu ingene ari byinshi mu isi, kandi ko ivyiyumviro by'imitima yabo byamonogoreye gukora ibibi gusa na ntaryo. Uhoraho yicuza icyo yaremeye abantu mu isi, bimutera intuntu mu mutima. Uhoraho aravuga ati: abantu naremye nzobamara mu isi, uhereye ku muntu n'igikoko n'icikwega n'ikiguruka mu kirere, kuko nicujije icyo nabiremeye. Ariko Nowa we Uhoraho aramushima. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Amen.
Ubarikiwe na Bwana.
Mama guha umugisha.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza wowe uja mu ijuru, shaka kutahura.
Nataka uelewe. Kwa Kiswahili inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefeli walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma sasa hii sura ya 7,
Usomye ngaha rero mu gice c'indwi,
ndivyo utaona gisi Bwana aliwaangamiza wote wote wote.
niho rero uzosanga ingene Uhoraho yabahonye bose.
Sasa hawa Nefeli huku wanatoka wapi tena?
Aba ibi bigatanya mbega ngaha bije he, bivuye?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka uelewe, kwa sababu Bwana Yesu wakati anamalizia safari yake, huduma yake aliyokuja kuifanya, akatuonya.
Shaka kutahura kuko Umwami Yesu igihe yari arangije urugendo, igikorwa cyo yari aje gukora, aca araduhanura, araduhanura rwose.
Akatuonya sana. Akasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ati nk'uko byari bimeze mu gihe cya Nowa, niko bizomera ukuza kw'umwana wa Adamu.
Kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Nk'uko byari bimeze mu gihe cya Loti, niko bizomera ukuza kwiwe umwana w'umuntu.
Huyo ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana.
Uwo ni Yesu Kristo, umwami w'abami, yasize aduhanuye imbere y'uko ajya mu ijuru.
Anaacha anatuonya kabla aende juu mbinguni. Mwenye masikio ya kusikia usikie.
Ufise amatwi niyumve.
Sikiliza hapa.
Umviriza ha?
Neno linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, binadamu
Ijambo riravuze, maze abana b'abantu batanguye kugwira ku isi, abantu abakomotse kuri Adamu,
ambao wamezaliwa na Adam, wale ambao Adamu amezaa,
babandi Adamu yavyaye, babandi bavuye mu mara ya Adamu, bene Adamu,
wale wametoka kiunoni mwa Adam, ni bin Adam, wale ambao ni taifa la Adam,
babandi ari hanga rya Adamu,
wale ambao ni kundi la Adam,
babandi ari umugwi wa Adamu,
yani anaitwa ukoo wake, uzao wake.
uruvyaro rwa Adamu, ubwoko bwa Adamu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nataka uelewe, na huko mbele yako mengi yatafunguka.
Shaka kutahura. Kandi hari imbere bizoba ari byinshi bizokuguruka, kuko uko iminsi iriko irashishikara, Yesu azogenda aduhishurira, azogenda aduhishurira, azogenda aduhishurira.
Maana kadiri siku zinavyoendelea, Yesu ataenda anafunua, ataenda anafunua, ataenda anafunua. Usishangae siku moja Bwana
Ntutangare umunsi umwe umwami azovuga, akaza akavuga.
akaja akasema ya kwamba hawa wazungu sio mimi, sio bin Adam. Utajishangaa akisema hivyo huko mbele Bwana,
Umunsi umwe yo kwaduka akavuga ati aba bazungu sabada.
kwa sababu ukiangalia utajua huko mbele. Tuendelee na safari,
Reka tubandanye n'urugendo,
ili atatujulisha nini kinachoendelea,
azotumenyesha ibikome ibibandanya, hanyuma uzomenya byinshi.
kisha utajua mengi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utashangaa siku moja, unashangaa anayafunua sasa wazi, analeta na kujulisha vizuri maandiko ambayo ni kama yalikuwa yamefichwa, unayasoma wakati wote lakini huyaelewi.
Uzotangara umunsi umwe Yesu avyugurure ivyanditswe nka vyari vyanyegejwe, ukabisoma ubisoma misi yose ariko ntubitahure.
Siku hiyo anayafunua sasa uyaelewe, ndio unashangaa sema,
Uwo munsi akaca avyugurura ukabitahura, ugatangara uti
kumbe Bwana hakuumba wazungu.
Kumbe Uhoraho ntiyaremye abazungu.
Ndio utashangaa.
Niyo uzotangara,
Hii nakwambia utashangaa huko mbele.
ivyo uzobitangarira. Reka tukomeze, reka tubandanye, tuzobona hari imbere uko Uhoraho azoduhishurira.
Lakini acha twende tu, tutaona huko mbele kadiri Bwana atakavyojidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wana wa Adamu walivyoongezeka duniani, watoto wa kike wakazaliwa kwao, wakawa wengi.
Mu gihe igihe abana b'abantu bashishikaye kongerekana ku isi, abana b'abakobwa bavuka kuri bo baba benshi,
Tuko pamoja? Eti wana wa Mungu wakaenda wakajitwalia
ati abana b'Imana bagenda biyabiriramo
wanawake waliowachagua wao.
abakobwa bigombeye.
Okay, acha nitizame watu fulani ili kumrazi Nitatoa tu ni picha tu, lakini sio ninyi.
Mumbabarire, ndashaka gusa gutanga akarorero.
Japan njoo,
Japone ngwino, Don ngwino,
Don njoo, na baba hapa njoo.
Na Simon.
Aha, nani tuone nani mwingine? Njooni. Nani mwingine mmoja, tuseme kijana njoo, au ngoja wale vijana wawili waje au vijana ninyi wawili njooni. Tutafute nani mwingine? Nani mwingine pale? Aha, Mama Shadia njoo.
Mama Shadia ngwino.
Mama pale njoo. Tatizama tizama. Aha, Mama Lize njoo pia. Aha. Aha, samahani, tatizama tizama tu. Nani mwingine? Tuone nani mwingine.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muda wa asubuhi, ni ibada ya asubuhi.
Aya ni amasengesho yo mu gitondo.
Kwa hiyo ni ya baadaye.
Muturabire amasaha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na kosa wawili, wamama na mabinti yao, wamama au mabinti watatu wanne, wengine waje wa volunteer. Yaani wanaweza wakaja tu wane wane, watatu wengine au watano, si mbaya. Mbona mnaogopa kuja? Yesu atusaidie. Yaani wanaogopa haswa. Ni picha tu.
N'ishusho gusa, n'akarorero.
Wala usihofu.
N'akarorero kandi ntimutinye.
Kusanyikeni tu pamoja.
N'akarorero.
Ngoja sasa tufanye ilivyo.
Turabe ingene tubigenza.
Donjo. Njoo hapa hivi. Aha. Tuone hivyo. Ndugu wewe sogea hapa mbele, hapa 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 mbele hapa. Nyinyi rudieni kule. Sio lazima mkae kama mnataka kupigwa picha. Njoo ndugu. Njoo hapa hivi. Sawa. Mama Alize pia sogea hapa. Ndio. Na Mama Shadia sogea hapa hivi. Mkae tu, sio lazima, nimesema sio kupigwa picha. Sasa baba rudi hapa hivi. Sasa nyinyi wengine jikusanyeni tu pamoja tu. Jikusanyeni pamoja. Nimesema nimekosa mabinti wawili. Basi ndio wanakosa. Nasema ni mpicha tu, mbona mnaogopa jamani? Sawa. Tuko pamoja? Hapa mnaona wababa wangapi? Wa vijana wangapi?
Aha mubona imisore ingahe? Babiri.
Wawili. Mabinti wangapi? Naona mabinti ndio wengi, si ndio?
Ndi.
Sasa Biblia inasema,
Bibiliya iravuze,
naomba kumrazi mama mmoja aje.
umumama umwe
Mmoja wawili sio mbaya. Ndio, asante. Naomba tuangalie.
shaka ko turaba twitegereze.
Hawa ni wanadamu.
Aba ni abana b'abantu.
Tuko pamoja? Hawa ni wanadamu hawa.
Aba ni abana b'abantu
Wamezaliwa na huyu hapa.
bavyawe n'uriya.
Samahani nyinyi, labda mngesogea hapo hapo mbele tu. Hapo pale mbele. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa hapa ni wanadamu.
Aba ni abana b'abantu.
Wanadamu hawa wamezaliwa, tuko pamoja?
Aba bana b'abantu bavyawe
Wamezaliwa na hawa hapa.
n'aba babiri.
Tuko pamoja? Ni binadamu.
Ni abana b'abantu.
Mwanzo wake ni Adam na Eva, si ni kweli?
Tanguriro ry'aba ni Adamu na Eva.
Wamezaa, wamejifungua, hawa wote ni uzao wao.
Bavyaye aba bose ni uruvyaro rw'aba.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ni uzao wao.
Ni uruvyaro rwabo.
Sasa huyu hapa, huyu hapa ni mwana wa Mungu.
Uyu nawe Ni umwana w'Imana.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Na huyu hapa ni mwana wa Mungu.
N'uyu nga umwana w'Imana.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Nataka uelewe, katika uumbaji Bwana alikuwa anachukua kila binadamu
Shaka kutahura mu kurema Uhoraho yagiye afasha umwana w'umuntu amushira abamarayika babiri babiri bo kumuzigama, bitwa abana b'Imana.
akamtilia wa malaika wawili wa kumlinda, wanaitwa wana wa Mungu. Tuko pamoja?
Ego.
Ili wamlinde katika dunia.
Kugira bamurinde mu isi.
Tuko pamoja? Kwa hiyo hawa wanajifungua, lakini hapa kila mmoja ana wamalaika wawili wa kumchunga.
Aba barabyaye, aba bana bavutse bafise abamarayika babiri babiri bamurinda.
Jamani, tuko pamoja?
Ndiyo,
Jamani, tuko pamoja?
ndiyo.
Jamani, tuko pamoja? Sasa hawa hapa ambao ni malaika sasa wanapewa uwezo wa kuwachunga hawa wote.
Aba aribo bamarayika bahawe ubushobozi bwo kurinda aba bose,
Sasa wanakwenda kuangalia sasa, hebu njooni.
bakagenda kuraba, bashika ngaha
Wanafika hapa. Aha. Wanaangalia hawa hapa, mbona ni wazuri?
baritegereza ko ari beza.
Tuko pamoja? Kwa sababu hawa wanao uwezo, uwezo wanao wa kuvaa miili ya kibinadamu.
Kubera bafise ubushobozi, ubushobozi bafise ubushobozi bwo kwambara imibiri y'abana b'abantu.
Tuko pamoja? Katika ulimwengu hawa hawawaoni hawa, kwa sababu hawa ni viumbe vya kiroho, ni malaika, ni viumbe vya kiroho.
Mu isi aba ntibababona bariya, kubera aba n'ibiremwa vy'impwemu, ni abamarayika, n'ibiremwa vy'impwemu.
Hawa hawawaoni, lakini hawa wanawalinda hawa.
Aba ntibababona, ariko barabarinda.
Kila mmoja ana wawili wa kumlinda.
Umuntu wese afise babiri babiri.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Kila mmoja ana wawili wa kumlinda katika maisha yake.
Umuntu wese afise babiri bamuzigama mu buzima bwabo.
Sasa kulingana na ulinzi,
Bijanye rero nuko kuzigamwa, bijanye no kurinda aba babiri abamarayika, mu kubitegereza babona abana abakobwa b'abana ari beza, ari beza.
kulingana na ulinzi, hawa wawili sasa, yani hawa malaika, katika kuangalia wanaona binti za binadamu ni wazuri, ni wazuri. Huyu hapa anavaa mwili, anavaa mwili.
Uyu agaca yambara umubiri, agaca yambara umubiri,
Hebu kuja binti. Huyu anavaa mwili, anajichukulia huyu mmoja, anachukua huyu sasa kuwa mkewe.
agaca yambara umubiri, agaca yitwarira uyu umwe, agaca atwara uyu kuba umugore wiwe.
Katika kumchukua huyu kuwa mkewe, wanajifungua huyu hapa.
Muri uko mu kumutora aba umugore wiwe, baca bavyara uyu ngaha
Tuko pamoja? Pande la mtu. Tuko pamoja?
kigatanya.
Tuko pamoja? Sasa wamefanya hivyo.
Bagize gutyo,
Huyu hapa malaika mwingine naye, yeye amechukua huyu hapa, na wao wamezaa pia pande la mtu.
unawe akazana uwundi, nawe afashe uyu ngaha, nabo barivyariye ikigatanya,
Tuko pamoja? Wamezaa pande la mtu.
bivyariye ikigatanya.
Tuko pamoja? Sasa basi pamekuwa wengine nao, na wao wamejifungua, wamezaa huyu hapa.
Habonetse abandi nabo bivyariye uwundi ngaha.
Tuko pamoja? Sasa sogea hapa. Sasa hawa sasa, sogea, sogea tu juu.
Aba rero
Sasa hawa baada ya kuwa wameisha zaana hivi,
bamaze kuba bamaze kuvyarana gutyo,
changaneni na wale. Tayari wamechangana tayari.
baravanganye.
Tuko pamoja? Wote sasa wamechangana.
Bose baravanganye.
Ni tofauti kutofautisha sasa binadamu aliyeumbwa na Bwana na malaika.
Biragoye rero gutandukanya umwana w'umuntu yaremwe n'umuntu n'uwa marayika, n'uwavutse ku mumarayika.
Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Sasa wamekuwa mchanganyiko.
Babaye uruvange.
Na kabla ya kuchangana, huyu Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi alivyoona jinsi wanavyoingiana,
N'imbere ko bavangana, uyu mwami nyen'ingabo, nyen'ingabo abonye ingene bamaze kwinjirana, mpwemu wiwe, mpwemu wiwe yera aragenda kubabwira ati nimuyubare na bariya, nimurongogwe na barya, nimurongore muri barya, ntibavyumve.
Roho wake, Roho wake Mtakatifu anakwenda anawaambia hawa, jilindeni na wale, msiolewi na wale, msiowi wale, hawasikii. Wanakuja wanawaambia tena, sikiliza tu niwaambie ninyi, msiowi wale, watoto wenu wasiowi wale, wabinti zenu wasiolewi na wale, lakini hawasikii.
Baraza baramubwira atumviriza tubabwire, nimurongore barya, abana banyu ntibarongore barya, abakobwa banyu ntibarongogwe na barya, ariko ntibavyumve.
Huyo ni Roho Mtakatifu anawaonya ndani ya moyo.
Uyo ni mpwemu ariko arababwira, abahanura mu mutima.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Anawaonya ndani ya moyo.
Abahanura mu mutima.
Katika kuwaonya ndani ya moyo hawabadiliki.
Muri uko kubahanura mu mutima ntibahinduke.
Tuko pamoja? Roho Mtakatifu anaendelea tena kuambia, nyinyi acheni kuoa hawa,
Mpwemu Yera ashikara kubabwira ati nimureke kurongora barya,
nyinyi acheni kuolewa na hawa,
mwabwiye mureke kurongorwa na barya, ariko ntibumve.
lakini hawasikii. Wanaendelea kuoana, wanaendelea kuchangana, wanaendelea kuoana, wanaendelea kuchangana.
Bashikara kurongorana, bashikara kuvangana, bashishikara kuvangana.
Tafadhali paje watu wawili,
Haze bandi babiri,
baba mmoja na mama mmoja.
umupapa umwe n'umumama umwe.
Baba mmoja na mama mmoja. Mnachelewa jamani, mnanipotezea muda mimi. Mama sogea.
Anataka kuwa
Paje vijana watatu.
Unasimama mu vijana.
Tuko pamoja. Mnaona hawa hapa? Watatu peke yake. Shachelewa. Tuko pamoja? Huyu hapa ni Nuhu.
Uyu ni mwene data.
Huyu ni Nuhu.
Uyu ni Nowa.
Huyu ni Nuhu na huyu ni mkewe Nuhu.
Uriya ni Nowa. Kandi n'ujya ni muka Nowa.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ni mkewe Nuhu.
Ujya ni muka Nowa.
Sasa Nuhu wamezaa hawa watoto watatu.
Nowa bavyaye aba bahungu Hamu na Yafeti na Shamu.
Wamezaa Hamu, wamezaa Yafeti na nani mwingine? Ah, kumbe Bwana wabariki mnasomaga.
Amen. Amen.
Hamu, Yafeti na Shem.
Na Shamu.
Sasa hawa watatu ni watoto wa Nuhu na mkewe.
Aba n'abana ba Nowa n'umugore wiwe.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa kwa sababu hawa wameisha changana, lakini Nuhu yeye na uzao wake,
Kuko barya bamaze kuvangana, ariko Nowa n'uruvyaro rwiwe,
yeye anajilinda.
we aririnze.
Anasema mimi
Abati oya jewe oya,
mke wangu hapana.
umugore wanje oya.
Na uhusiano na urafiki na hawa walikata wao.
N'imigenderanire, nta migenderanire, nta bucuti, nta kuvugana, nta kumenyana.
Hakuna urafiki, hakuna mawasiliano, hakuna kujuana, hawataki uhusiano, wamekaa mbali kabisa.
Ntibashaka imigenderanire, babaye kure nabo.
Roho wa Bwana anaendelea kuonya hawa, msiowi hivi hawasikii, msiolewi hivi hawasikii, sifanyi hivi hawasikii, fanyeni hivi hawatii.
Mpwemu Yera ashikara ahanura barya, nimurongora uku ntibumve, nimurongorane gutya, nimukore ibi ntibumve, mukore ibi ntibubahe.
Ndipo akasema, roho yangu mimi Mungu
Niho rero yavuze ati mpwemu wanje jewe Imana ntizonyinyurana n'umwana w'umuntu, kuko ndamuhanura ntiyumve, nkamuhanura ntiyumve.
hatashindana na mwanadamu milele, kwa sababu namuonya hasikii, namwambia hasikii, mwambie hasikii. Sasa najuta kwa nini nimemuumba.
Ati ndicujije igituma namuremye.
Naumba kiumbe na kionya hakisikii.
Naremye ikiremwa nkagihanura nticumve ikintu naremye, ikintu naremye ndakibuza nticumve.
Kitu nilichoumba, kitu nilichoumba na kikataza hakisikii. Naingia ndani ya moyo, usifanye hivi hasikii.
Nkinjira mu mutima ntukore ibi ntiyumve, ntukore ibi ntiyumve.
Na usifanye hivi hasikii. Basi naenda kuangamiza.
Ati ngiye kubahonya.
Anakuja Bwana anamwambia Nuhu,
Oh, acaraza abarira Nowa, atumva Nowa, ati ngira ndaguhanure.
sikia Nuhu, nataka nikushauri. Mimi nimekuona wewe kuwa mwaminifu katika hii dunia yote.
Ati je nakwitegereje mbona uri umwizigirwa muri iyi si yose, nakubonye kuri umwizigirwa.
Nimekuona wewe kuwa mwaminifu. Kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu, cha kufanya ni hiki.
Kubera rero uri umwizigirwa, icyo nkwiye gukora ni ikihe?
Sikia Nuhu, tengeneza safina.
Umva Nowa, ubaka ubwato,
Tengeneza safina.
ubaka ubwato.
Safina utakayoitengeneza iko hivi.
Ubwato uzokubaka bumeze gutya.
Akaanza kumwambia mikono 30 kwenda juu,
Atangura kumubwira 30 kuduga maboko, 25 amaboko kugenda gutya.
mikono 25 upana wake, mikono 50. Anaanza kumwambia.
Atangura kumubwira.
Nuhu akasikia kwa sababu ni mtiifu kwa Bwana.
Nowa aravyumva kubera ni umuntu yumvira kuhoraho.
Akafanya vile vile Bwana alivyomwambia bila kupunguza.
Aca akora kurya nyene Uhoraho yamubwiye atagabanije kuriya nyene.
Vile vile. Unajua huyu tunayemwabudu sio binadamu.
Urazi uwo dusenga si umwana w'umuntu,
Hata angepunguza nusu metre tu kadogo, ilikuwa ni kosa tayari.
naho yari kugabanya akanusu ryari kubikosa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa basi, kulingana na hali hiyo, Nuhu anaanza kutengeneza safina.
Hanyuma bijanye nuko Nowa atangura kubaka ubwato, ahamagara abana biwe, atumva abana banje, ati Uhoraho yambariye nubaka ubwato, Ubwato burebure n'ubu, ubwaguke n'ubu, uburebure kuja hejuru n'ubu.
Anaita wanaye, sikia wanangu, Bwana ameniambia nitengeneze safina. Safina urefu wake Ni huyu, upana wake ni huyu, urefu kwenda juu ni huyu. Ndio hivi anaenda anamwambia mke wake, mke wangu, unajua
Nuko abwira umugore wiwe ati mugore wanje urabizi, ati tugiye kubaka ubwato, Uhoraho avuze ati agiye guhonya isi.
tunaenda kutengeneza safina, Bwana anasema ataangamiza dunia. Wanaanza kutengeneza safina, lakini hawa hawana taarifa,
Batangura kubaka ubwato, aba nta makuru bafise,
hawana taarifa. Lakini Nuhu alikuwa anatengeneza safina.
ariko Nowa ariko arubaka ubwato.
Baada ya kutengeneza safina,
Amaze kubaka ubwato, Uhoraho aramubwira inyuma y'iminsi 40 nzohonya isi.
Bwana anamwambia baada ya siku 40 nitaangamiza dunia. Huyu Nuhu sasa anakuja.
Nowa araje, Nowa aragiye, arabwiye aba atumviriza ati Uhoraho yavuze inyuma y'iminsi 40 azohonya isi, ati nimuze, nimuze twibere ino.
Nuhu anaenda, anawaambia hawa hapa, sikiliza, Bwana amesema baada ya siku 40 ataangamiza dunia. Kwa hiyo njooni, njooni tukae huku. Hawa hapa wanakataa kwa sababu wana mchanganyiko tayari wenye hauwezi kuwaruhusu wakubali.
Aba baranka kubera bafise uruvange rudashobora kubemerera kwemera. Yo njo mana
Tuko pamoja? Wana mchanganyiko ambao hauwezi kuwaruhusu kukubali.
nibafise uruvange rutabemerera kwemera,
Na hao waliozaliwa ni wazima kati yao,
n'abariya bavutse ari bazima muri bo,
kwa sababu ya, yani sijui niseme ile wanasema influence, yani wanasema mvuto.
influence, muvuto,
Kulingana na mvuto wa wingi wa huyu mchanganyiko, na wao hawasikii.
bijyanye no gukwegwa n'ubwinshi bw'uru ruvange, nabo ntibumva. Yes.
Kwa sababu gani? Ule mchanganyiko.
Kubera iki ururiya ruvange?
Saa wanakuja wanawaambia, njooni, Bwana ataangamiza dunia.
Nowa ariko arababwira ati nimuze Uhoraho azohonya isi.
Huyu hapa anataka kutoka ili amfuate Nuhu.
Uyu nawe ashaka kuvamo kugira akurikire Nowa.
Huyu anamwambia, we unaenda wapi?
Uyu agaca amubwira wowe uriko urajahe?
Achana na yule, we huoni kama akili yake sio nzuri?
Rekana nabarya, we ntubona ko ubwenge bwabo butameze neza, tekereza, rekana n'urya.
We tulia, achana naye ule. Huyu alikuwa anataka kuchomoka, anabaki.
Yashaka kuvamo akagumayo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anabaki.
Akagumamo.
Baada ya kubaki, Nuhu anaendelea kuambia, sikia, baada ya siku 40 Bwana ataangamiza,
Amaze kugumamo, Nowa ashishikara kubabwira ati nyuma y'iminsi 40 Uhoraho agiye guhonya,
ataangamiza dunia.
agiye guhonya isi.
Anawaambia eti akawa kama mwenye kucheza machoni pao.
Arababwira aba nk'uriko arayayata mu maso yabo.
Ni mambo ya huzuni kuona uambiwe na usisikii na usitii.
Ni ibintu vy'umubabaro kubarirwa ntiwumve kandi ntiwubahe, ni akaga.
Ni hatari mno. Hata kama hauioni mapema mapema kwenye macho yako, lakini hatari ipo.
Naho utariko urabibona, naho utariko urabibona, ariko akaga karahari.
Hata kama hauioni haraka, lakini ipo.
Naho utariko urabona, ariko akaga karahari.
Baadaye anawaambia baada ya siku 40, njooni.
Hanyuma arababwira inyuma y'iminsi 40 ati nimuze.
Huyu hapa anataka kutoka.
Uyu nawe ashaka gucomoka avemo, ashaka kuvamo,
Anataka kutoka. Anamwambia, wewe unaenda wapi? Wanamshika. Achana na Nuhu, naye anabaki hapo.
baramufata ati rekana na Nowa, nawe agaca asigara,
Anabaki.
agaca asigara.
Nuhu anakuja anawaambia bado siku 7.
Nowa araza arababwira ati haracasigaye iminsi 7, ati iminsi 7.
Siku 7. Lakini hawa wanakataa.
Aba baranga.
Nuhu anarudia.
Nowa akagaruka abarira umugore wiwe, umva mugore wanje, shaka ko utahura ikintu, urabizi umwami azohonya hose n'ibikoko vyose vyose Uhoraho azobi.
Anamwambia mkewe, sikia mke wangu, nataka uelewe kitu. Unajua Bwana ataangamiza wote na wanyama na kila kitu na kila kitu. Vyote ataangamiza. Sasa saa ataangamiza,
None niyahonya aba bana bacu bazobaho gute?
hao watoto wetu wataishije? Wataishije bila wake?
Bazobaho gute atabagore?
Hawa watoto sasa wanaenda sasa katika hawa
Abana baragenda muri abo nyene barirobanura.
wanajichagulia. Wanamuona huyu huku, anasema njoo. Sasa atakuwa mke wa Hamu. Huyu ya nani Yafeti naye anaangalia, anasema mimi nitaoa huyu. Tuko pamoja?
Ndio Yafeti agatora uyu nawe ati nanjye ndatwara
Mwingine naye anasema na mimi nitaoa huyu. Hawa wote Wote hawa wanakwenda wanaolewa na watoto
Aba baragenda bararongogwa n'abana ba Nowa.
wa nani? Wa Nuhu. Jumla wanakuwa watu 8 sasa.
Baciye baba umunani.
Lakini hawa wenye wameolewa na hawa wengine wao wana mchanganyiko.
Ariko aba barongowe n'aba, muri bo hariho uwufise uruvange.
Hakuna wengine kwenye Nuhu angewapata wengine, angewatoa ni humu humu duniani.
Nta handi Nowa yari kubakura, abakura ngaha nyene mw'isi.
Tuko pamoja? Hakuna pangine angewapata, angewapata ni humu humu.
Nta handi yari kubakura, ni aha nyene yabakuye.
Sasa mizali wamewachukua humu kwa neema ya Bwana.
Kubera yabafashe ngaha kubw'ubuntu bw'Uhoraho, bamwe baje bari amahoro, uwundi yaje ari uruvange.
Wamoja wanakuja wako salama, wengine wanakuja ni mchanganyiko. Tuko pamoja?
Ndiyo, yaje ari uruvange.
Ni mchanganyiko. Sasa wanakuja wanaolewa na watoto wa Nuhu.
Baraje bararongogwa n'abana ba Nowa.
Sasa mmoja
Umwe
wao ambaye ameolewa na Hamu, mchanganyiko wake yeye ni mkubwa mno,
muri bo yarongowe na Amu, uruvange rwiwe rurakomeye,
mkubwa mno. Ni neema ya Bwana tu.
rurakomeye, ni ubuntu bw'Uhoraho.
Ndipo akazaa sasa Kanani na wengine na wengine.
Niho rero yavyara Kanani n'abandi n'abandi.
Kupitia hapo wale Wanefeli tena wakarudi kuonekana tena.
Bivanye na baba vya bigatanya birongera biraboneka.
Bwana akaangamiza dunia yote, sawa, nyinyi mnaweza kwenda.
Uhoraho ahonya isi yose,
Wote wakawa hawapo,
bose baba batakiriho, bose baba batakiriho.
hawako duniani. Tuko pamoja? Lakini sasa Nuhu ndo amebaki na uzao wake.
Ariko Nowa niwe asigaye rero n'uruvyaro rwiwe.
Hawa ndio walioieneza sasa dunia tena.
Aba rero nibo bujuje isi kandi Mwami abaha umugisha.
Bwana Yesu awabariki. Ndio walioeneza dunia ikawa imejaa binadamu tena.
Aba nibo bujuje isi iba iruzuye abana b'abantu kandi.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Sasa pamoja na hivyo, ndiyo nyakati tunazoziishi leo, ndio jinsi ambavyo tuko leo.
Hamwe n'ivyo, nivyo bihe rero turiko turabamo uyu munsi, niko bimeze uyu munsi.
Bwana Yesu akusaidie ushike hayo, mengine baadaye.
Mwami agufashe kandi ufataho ibindi turakomeza.
Bwana Yesu akubariki.
Mwami aguhe umugisha.
Amen.
Amen.
Ndashize ubwansi hagati yawe n'inzoga.
Kati yako na pombe. Mutakuwa.